Kwamba hii imekuuma sana Nasoro.
Imeniuma kwa sababu gani? Swala la uongo si mzuri. Siku nyingine mnaweza mkaongea kitu watu watashindwa kukuaminini. Sio shauri mpaka hapo. Wao wangesema tu njooni uwanjani, sisi tungekuja. Haina haja ya kutuambia yupo mchezaji namba 6 tunakuja kumtambulisha Jumapili, alafu Jumapili amekuja kama leo, yule mchezaji hakuna kiini macho. Sio hapa sisi viongozi pamoja na msemaji wetu hapo ametukosea.
Kwani kuna namba 6 mwingine ambaye mlikuwa mnamtegemea zaidi ya Ngoma?
Hakuna kitu kibaya kama kudanganya.
Kwanza nimpe pole sana Nasoro mwanangu, nimpe pole sana, lakini kitu kimoja, Young Africans hawajaitumia hamasa kuwaita watu uwanjani kwa sababu ya surprise ya namba 6. Hapana, Young Africans wanakuambia kizuri kinajiuza. Young Africans bila hata kufanya promo yoyote, watu wangeenda kuja kwa sababu ndio timu pekee ambayo inawapa furaha wanachama na mashabiki wake. Kama anavyosema, bila hivi mngetuita tu. Hasa Young Africans haijatumia ile namba 6 kama sehemu ya promo. Ile namba 6 ni sehemu ya surprise kwa wamesema, na ni mchezaji ambaye tayari yupo. Kulikuwa kuna mambo kidogo ambayo yalikuwa hajakaa sawa, lakini wamekuja kumaliza. Muda ulikuwa umeshakwisha yani. Umeona, muda ulikuwa umeshakwisha, kwa hiyo mpaka atoke kule alikokuwa afike hapa ilikuwa kwa mimi binafsi ni mtoto hofu na Solo Yanga na mashabiki wengine wa Young Africans, namba 6 anakwenda kutambulishwa. Kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia vizuri, unaweza kusikiliza mahojiano ya jana ya mjumbe wa Young Africans Alex Ngai. Alizungumza akasema kwamba ipo inatambulishwa muda sio mrefu, yani kabla ya ligi kuanza tayari atakuwa ameshatambulishwa. Kwa hiyo ni waondoe hofu. Young Africans hatujawahi kuwa na viongozi waongo. Sisi sio kama wale ambao wanasema namba 6 ipo lakini iko benki. Kuna utofauti. Kuna utofauti namba 6, ili ujue kwamba kuna utofauti. Wakati anatambulishwa Fredi Ngoma, iliandaliwa jezi namba 6. Lakini huwezi kujiuliza kwa nini ile jezi namba 6 yeye hajapewa, amepewa jezi namba 8. Maana yake ile namba 6 ina mwenyewe. Sawa?
Ndio.
Mwacheni mtoto arudi nyumbani. Sawa? Waarabu wana msemo mmoja wanasema, kwa sababu nishasoma huko Misri, wanasema man ahaba shay'in min dhikri, yani mtu anayekipenda kitu lazima ataumia na atakuwa anakitajataja. Nimemshuhudia Faisal akitoa machozi yake pale Benjamin Mkapa, Young Africans inacheza na Kagera Sugar kama sikusahau. Analidondosha chozi, ndo mchezaji wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kulia machozi timu yake kufungwa au kufanya vibaya. Ni mchezaji wa kwanza kuonyesha hisia za mapenzi yake.
Kizinga, unataka kuthibitisha rasmi kwamba Faisal anaenda kuvaa jezi ya Young Africa msimu wa 2026 2027?
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Faisal hatocheza msimu Young Africans. Nitakuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Young Africans, ile surprise ipo, ila tu kwa sababu imechelewa kufika, tusiwe na haraka. Young Africans hatuna viongozi waongo shehe. Viongozi wetu wakituambia jambo linakuwa, labda wewe mimi nikuulize. GSM, huyu ni mzabuni wa jezi ya Young Africans.
Ndio.
GSM amekuwa akitamka Yanga bingwa, nikuulize wewe, Yanga inakuwa sio bingwa?
Bingwa, lakini watu wanaogopa kwa sababu waliambiwa uwanja unajengwa, lakini wenzako wakaenda kukata naniliu pale kuchimba dawa.
Hapo hapo sasa anasema Yanga bingwa, maana yake yeye anawaambia wana Yanga, jamani, Yanga bingwa, nimeshaandaa maandalizi ya wachezaji wazuri, na kweli Yanga inakuwa Haya, amesema kuhusiana na swala la uwanja, nikuulize wewe swali dogo sana.
bingwa.
Tumeingia makubaliano sisi ya kusainiana baina ya GSM na Young Africans, ulishuhudia?
Ndio.
East Africa walikuwepo pale.
Sahihi.
Si ndio? Waliripoti taarifa pale.
Sahihi.
Makubaliano ya Young Africans na GSM ni kwa muda gani kama unakumbuka?
Hiyo sina kumbukumbu vizuri, lakini Ambacho nakikumbuka mimi ni kwamba kesho yake ilisemekana kwamba utaratibu unaanza pale wa ujenzi.
Basi nikukumbushe. Hiyo kesho yake unayosema wewe, nataka nikupitisha kwenye eneo moja. Young Africans makubaliano na GSM, ujenzi au uwanja utakamilika ndani ya miezi 18 mpaka 20. Si ulisikia hiyo?
Ndio.
Unapoambiwa ujenzi utakamilika miezi 18 mpaka 20, maana yake sisi wanayanga hatupaswi kuhoji kwa nini kesho hapo haujaanza ujenzi. Tunachotakiwa tusubiri miezi 18 itakapokuwa imemalizika. Kama hatujaona tofali, kama hatujaona ujenzi wa aina yoyote, tutamwambia GSM swala hili wewe la ujenzi limekushinda. Achia hilo jambo, wachukue matajiri wengine. Lakini nikuhakikishie, tuheshimu makubaliano, tuheshimu mikataba. Mimi sina wasiwasi. Ifikapo mwakani kuanzia mwezi wa 6 wa 7 na kuendelea, Mimi hapo ndo kama sijaona chochote, mimi nitakwenda mpaka kwa Gharib GSM. Nitamwambia mzee achia mambo.
Ila kwa sasa mmeridhika kwamba uwanja uendelee kuwa ubaki kwenye laptop ule wa AI.
Sio ubaki kwenye laptop. Elewa makubaliano. Makubaliano, na hapa ndipo Watanzania tunahitaji tupate elimu ya kutosha, watu wa mpira. Ni kwamba tajiri tumekubaliana ndani ya miezi 20, sawa sawa na mwaka mmoja na miezi takriban 8. Sawa. Yeye atakuwa ameshamaliza. Mimi hata ikifika miezi 7 mimi siwezi kudauti, kwa sababu najua ikifika 18 20 ndo naweza nikauliza kwa nini uwanja hakuna, kwa nini haraka nini?
Ndio.
Kwa sababu uwanja, ngoja nikwambie, uwanja, ujenzi wa uwanja, maandalizi ya ujenzi wa uwanja sio tu kama unapanda, sio kama nauli unalipa kwenye daladala unakwenda Buguruni.
Ndio. Ndio.
Kuna maandalizi yake, fedha lazima iwe hivi, kuna mipango mkakati, kuna mipango miji, kuna mipango hivi. Kuna serikalini lazima upite hapa, upitishwe hapa, upitishwe hapa. Huko kote kunahitaji njia watu wapite, sawa. Lakini kuna mpango wa mwisho kwenda kuondoa uchafu waliouacha hao majamaa pale, nao ni mpango pia. Huwezi kuweka ujenzi
Hebu turudie hapo kwamba
kuondoa tena na uchafu waliokwenda pale, wanaosema wanakwenda kuchimba dawa kwenye maeneo ya wazi, uchafuzi wa mazingira.
Kwa wameongeza mzigo tena, wameongeza mzigo mwingine tena.
Huo nao ni mpango kwa ajili ya kwenda kuondoa nuksi zile. Wewe unawekaje ujenzi sehemu chafu, watu wameacha mizigo yao? Kwa hiyo lazima uende ukasafishe, uweke mazingira yako vizuri, ujenzi ukae sehemu nzuri, safi. Mimi naamini na mimi nimebahatika kukutana na Hersi tukiwa tunazungumza kwenye jambo moja alikuwa anafanya pale alikuwa anacheza mechi ya kirafiki Gymkhana, nikamuuliza kuhusiana na swala la uwanja, akasema wala msiwe na hofu, hatujawahi kuangusha, uwanja utajengwa na sisi tunahitaji kama klabu kubwa tuwe na uwanja.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba tunapenda kwamba tunakwenda kulipa KMC, tunakwenda kulipa wapi, tutakwenda Uhuru, tutakwenda wapi?
Umeshaongea?
Hapana, na sisi tunahitaji tuwe na uwanja wetu kama klabu kubwa, kama klabu ambayo inashika nafasi ya pili kwa kuwa na wanachama wengi barani Afrika wanaolipa ada na ambao wanaendelea kuongezeka.
Wewe uko
Ukiachana na National Ahly, Young Africans ndio timu inayofuata kwa kulipa ada barani Afrika. Hao wengine wanaomba Mungu tu ndugu yangu.
Au sio?
Na ndio maana tunawaambia huwezi kuwa na tajiri. Mimi nimewashauri kama itawapendeza mashabiki wa Simba waandamane, Mo Dewji aondoke.
Mo aondoke, acheki.
Aondoke kwa sababu kama una mapenzi na Simba kweli, toka mwaka 2017 umeingia katika Simba, 18 umepewa mamlaka ya kuiongoza
Ndio.
Marhaba, habari yako?
Simba na umeshinda kwa kuwa sehemu ya asilimia 49.
Ndio.
Unakubali vipi mpaka sasa hivi, toka ulivyoanza mpaka sasa hivi timu haina kadi za wanachama, timu haitumii rasilimali watu? Maana yake wale watu ambao ni mashabiki wa Simba umeshindwa kuwaconvince walipie ada, waichangie timu yao kama ilivyokuwa Young Africans tunavyolipa ada, tuna kadi zetu, tunaichangia timu yetu. Ikifika mwisho wa mwaka katika mapato na matumizi, unasikia wanataja pale kupitia idara ya wanachama na mashabiki wamekusanya bilioni 2 nukta kadha wa kadha.
Ndio mzee wangu, tupo. Maiki mbona
Wewe bilioni 2 uzitaki? Simba hakuna watu ambao wanaweza kufikisha bilioni 2 kwa mwaka.
Wapo.
Wewe uzitaki?
Maboresho hajakamilika.
Wewe uzitaki?
Maboresho.
Maboresho gani? Maana yake ni nini? Umeshindwa kuisimamia Simba. Kwa hiyo unatakiwa uiachie ile Simba ili abaki nayo Mangungu, ndo mwenye Simba yake. Mangungu ndo mwenye Simba yake. Mimi niwaambie tu wana Simba waungane na Mangungu. Mangungu anaifikisha Simba katika nchi ya ahadi.
Brain, maiki rafiki yangu haijatoka hapo maiki.
Waachane na watu wengine mashabiki ambao wananunuliwa.
Kama nikuondoka mnaweza mkaenda.
Simameni na Mangungu kwa sababu
Labda kama unataka interview.
Wewe
tayari
Au unataka interview?
nataka
mmeshakamilishiwa katiba mpya
Labda basi wasema
mwacha ongee.
na imepitishwa. Katiba mpya mnatakiwa muisikilize.
Nitolee maiki yako.
Shida bado hawajapata elimu ya wanaishi kwenye katiba ya zamani
Ah, hii hapa. Wensahau.
Au sio?
ya 2018. Ya katiba mpya hawataki kuijua ikoje. Mtu kama Muhindi wa Simba hajawahi kuisoma hata katiba mpya. Anaijua kweli? Katiba mpya imempa mamlaka Mangungu ya kuita mkutano, wanamshambulia kwamba mkutano gani ameweka na kibanda kama kile yupo harusini.
Kama nakupiga madongo nenda pale pale.
Kwa kumalizia, mimi narudi pale pale.
Oya we, hey.
Mwindi naona narudi.
Oya we, sikia.
Kwa kumalizia, kwa kumalizia, kwa kumalizia.
We. We, ngoja ngoja ngoja.
Kwamba hii imekuuma sana Nasoro. Imeniuma kwa sababu gani? Swala la uongo si mzuri. Siku nyingine mnaweza mkaongea kitu watu watashindwa kukuaminini. Sijui ushaelewa mpaka hapo. Wao wangesema tu njooni uwanjani, sisi tungekuja. Haina haja ya kutuambia yupo mchezaji namba 6 tunakuja kumtambulisha Jumapili, alafu Jumapili amekuja kama leo, yule mchezaji hakuna kiini macho. Sijui ushaelewa. Hapa sisi viongozi pamoja na msemaji wetu hapa wametukosea.
Kwani kuna namba 6 mwingine ambaye mlikuwa mnamtegemea zaidi ya Ngoma?
Hakuna kitu kibaya kama kudanganya.
Kwanza nimpe pole sana Nasoro mwanangu, nimpe pole sana. Lakini kitu kimoja, Young Africans hawajaitumia hamasa kuwaita watu uwanjani kwa sababu ya surprise ya namba 6. Hapana. Young Africans wanakuambia kizuri kinajiuza. Young Africans bila hata kufanya promo yoyote, watu wangeenda kujia kwa sababu ndio timu pekee ambayo inawapa furaha wanachama na mashabiki wake. Kama anavyosema, bila hivi mngetuita tu. Hasa Young Africans haijatumia ile namba 6 kama sehemu ya promo. Ile namba 6 ni sehemu ya surprise kwa wamesema, na ni mchezaji ambaye tayari yupo. Kulikuwa kuna mambo kidogo ambayo yalikuwa hajakaa sawa, lakini wamekuja kumaliza. Muda ulikuwa umeshakwisha yani. Umeona, muda ulikuwa umeshakwisha, kwa hiyo mpaka atoke kule alikokuwa afike hapa ilikuwa kwa mimi binafsi ni mtoto hofu na Solo Yanga na mashabiki wengine wa Young Africans, namba 6 anakwenda kutambulishwa. Kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia vizuri, unaweza kusikiliza mahojiano ya jana ya mjumbe wa Young Africans Alex Ngai. Alizungumza akasema kwamba ipo inatambulishwa muda sio mrefu, yani kabla ya ligi kuanza tayari atakuwa ameshatambulishwa. Kwa hiyo ni waondoe hofu. Young Africans hatujawahi kuwa na viongozi waongo. Sisi sio kama wale ambao wanasema namba 6 ipo lakini iko benki. Kuna utofauti. Kuna utofauti namba 6, ili ujue kwamba kuna utofauti. Wakati anatambulishwa Fredi Ngoma, iliandaliwa jezi namba 6. Lakini huwezi kujiuliza kwa nini ile jezi namba 6 yeye hajapewa, amepewa jezi namba 8. Maana yake ile namba 6 ina mwenyewe. Sawa, muacheni mtoto arudi nyumbani.
Ndio.
Sawa. Waarabu wana msemo mmoja wanasema, kwa sababu nishasoma huko Misri, wanasema man ahaba shay'in min dhikri, yani mtu anayekipenda kitu lazima ataumia na atakuwa na kitajataja.
Okay.
Nimemshuhudia Faisal akitoa machozi yake pale Benjamin Mkapa, Young Africans inacheza na Kagera Sugar kama sikusahau. Analidondosha chozi, ndo mchezaji wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kulia machozi timu yake kufungwa au kufanya vibaya. Ni mchezaji wa kwanza kuonyesha hisia za mapenzi yake.
Kizinga, unataka kuthibitisha rasmi kwamba Faisal anaenda kuvaa jezi ya Young Africa msimu wa 2026 2027.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Faisal hatocheza msimu Young Africans. Nitakuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Young Africans, ile surprise ipo, ila tu kwa sababu imechelewa kufika, tusiwe na haraka. Young Africans hatuna viongozi waongo shehe. Viongozi wetu wakituambia jambo linakuwa, labda wewe mimi nikuulize. GSM huyu ni mzabuni wa jezi ya Young Africans.
Ndio.
GSM amekuwa akitamka Yanga bingwa, nikuulize wewe, Yanga inakuwa sio bingwa?
Bingwa, lakini watu wanaogopa kwa sababu waliambiwa uwanja unajengwa, lakini wenzako wakaenda kukata naniliu pale kuchimba dawa.
Hapo hapo sasa anasema Yanga bingwa, maana yake yeye anawaambia wana Yanga, jamani, Yanga bingwa, nimeshaandaa maandalizi ya wachezaji wazuri, na kweli Yanga inakuwa Haya, amesema kuhusiana na swala la uwanja, nikuulize wewe swali dogo sana.
bingwa.
Tumeingia makubaliano sisi ya kusainiana baina ya GSM na Young Africans, ulishuhudia?
Ndio.
East Africa walikuwepo pale, si ndio?
Sahihi.
Waliripoti taarifa pale.
Sahihi.
Makubaliano ya Young Africans na GSM ni kwa muda gani kama unakumbuka?
Hiyo sina kumbukumbu vizuri, lakini ambacho nakikumbuka mimi ni kwamba kesho yake ilisemekana kwamba utaratibu unaanza pale wa ujenzi.
Basi acha nikukumbushe. Hiyo kesho yake unayosema wewe, nataka nikupitishe kwenye eneo moja. Young Africans makubaliano na GSM, ujenzi au uwanja utakamilika ndani ya miezi 18 mpaka 20. Si ulisikia hiyo?
Ndio.
Unapoambiwa ujenzi utakamilika miezi 18 mpaka 20, maana yake sisi wanayanga hatupaswi kuhoji kwa nini kesho hapo haujaanza ujenzi. Tunachotakiwa tusubiri miezi 18 itakapokuwa imemalizika. Kama hatujaona tofali, kama hatujaona ujenzi wa aina yoyote, tutamwambia GSM swala hili wewe la ujenzi limekushinda. Achia hilo jambo, wachukue matajiri wengine. Lakini nikuhakikishie, tuheshimu makubaliano, tuheshimu mikataba. Mimi sina wasiwasi. Ifikapo mwakani kuanzia mwezi wa 6 wa 7 na kuendelea, mimi hapo ndo kama sijaona chochote, mimi nitakwenda mpaka kwa karibu GSM. Nitamwambia mzee achia mambo.
Kwa sasa mmeridhika kwamba uwanja uendelee kwa ubaki kwenye laptop ule wa AI.
Sio ubaki kwenye laptop. Elewa makubaliano. Makubaliano, na hapa ndipo Watanzania tunahitaji tupate elimu ya kutosha, watu wa mpira. Ni kwamba tajiri tumekubaliana ndani ya miezi 20, sawa sawa na mwaka mmoja na miezi takriban 8. Sawa. Yeye atakuwa ameshamaliza. Mimi hata ikifika miezi 7 mimi siwezi kudoubt kwa sababu najua ikifika 18 20 ndo naweza nikauliza kwa nini uwanja hakuna. Kwa nini haraka nini? Kwa sababu uwanja, ngoja nikwambie, uwanja, ujenzi wa uwanja, maandalizi ya ujenzi wa uwanja sio tu kama unapanda, sio kama nauli unalipa kwenye daladala unakwenda Buguruni.
Ndio.
Kuna maandalizi yake, fedha lazima iwe hivi, kuna mipango mkakati, kuna mipango miji, kuna mipango hivi. Kuna serikalini lazima upite hapa, upitishwe hapa, upitishwe hapa. Huko kote kunahitaji njia watu wapite, sawa. Lakini kuna mpango wa mwisho kwenda kuondoa uchafu waliouacha hao majamaa pale, nao ni mpango pia. Huwezi kuweka ujenzi.
Hebu turudie hapo kwamba
kuondoa tena na uchafu waliokwenda pale, wanaosema wanakwenda kuchimba dawa kwenye maeneo ya wazi, uchafuzi wa mazingira.
Kwa hiyo wameongeza mzigo tena, wameongeza mzigo mwingine.
Huo nao ni mpango kwa ajili ya kwenda kuondoa nuksi zile. Wewe unawekaje ujenzi sehemu chafu, watu wameacha mizigo yao? Kwa hiyo lazima uende ukasafishe, uweke mazingira yako vizuri, ujenzi ukae sehemu nzuri, safi. Mimi naamini na mimi nimebahatika kukutana na Hersi tukiwa tunazungumza kwenye jambo moja alikuwa anafanya pale alikuwa anacheza mechi ya kirafiki Gymkhana, nikamuuliza kuhusiana na swala la uwanja, akasema wala msio na hofu, hatujawahi kuangusha, uwanja utajengwa na sisi tunahitaji kama klabu kubwa tuwe na uwanja. Sio kwamba tunapenda kwamba tunakwenda kulipa KMC, tunakwenda kulipa wapi, tunakwenda Uhuru, tunakwenda wapi?
Mshaongea?
Hapana, na sisi tunahitaji tuwe na uwanja wetu kama klabu kubwa, kama klabu ambayo inashika nafasi ya pili kwa kuwa na wanachama wengi barani Afrika wanaolipa ada na ambao wanaendelea kuongezeka.
Wewe uko wapi?
Ukiachana na National Ahly, Young Africans ndio timu inayofuata kwa kulipa ada barani Afrika. Hao wengine wanaomba Mungu tu ndugu yangu.
Au sio?
Na ndio maana tunawaambia huwezi kuwa na tajiri. Mimi nimewashauri kama itawapendeza mashabiki wa Simba waandamane, Mo Dewji aondoke.
Mo aondoke,
Aondoke kwa sababu kama una mapenzi na Simba kweli, toka mwaka 2017 umeingia katika Simba, 18 umepewa mamlaka ya kuiongoza
Ndio.
Marahaba, habari yako?
Simba na umeshinda kwa kuwa sehemu ya asilimia 49.
Ndio.
Unakubali vipi mpaka sasa hivi, toka ulivyoanza mpaka sasa hivi timu haina kadi za wanachama, timu haitumii rasilimali watu? Maana yake wale watu ambao ni mashabiki wa Simba umeshindwa kuwaconvince walipie ada, waichangie timu yao kama ilivyokuwa Young Africans tunavyolipa ada, tuna kadi zetu, tunaichangia timu yetu. Ikifika mwisho wa mwaka katika mapato na matumizi, unasikia wanataja pale kupitia idara ya wanachama na mashabiki wamekusanya bilioni 2 nukta kadha wa kadha.
Ndio mzee wangu, tupo. Hii maiki mbona
Wewe bilioni 2 uzitaki? Simba hakuna watu ambao wanaweza kufikisha bilioni 2 kwa mwaka.
Wapo.
Wewe uzitaki?
Maboresho hajakamilika.
Wewe uzitaki?
Maboresho.
Maboresho gani? Maana yake ni nini? Umeshindwa kuisimamia Simba. Kwa hiyo unatakiwa uiachie ile Simba ili abaki nayo Mangungu, ndo mwenye Simba yake. Mangungu ndo mwenye Simba yake. Mimi niwaambie tu wana Simba waungane na Mangungu. Mangungu anaifikisha Simba katika nchi ya ahadi.
Brain, maiki rafiki yangu haijatoka hapo maiki.
Waachane nao watu wengine mashabiki ambao wananunuliwa.
Kama nikaondoka mnaweza mkaenda.
Simameni na Mangungu kwa sababu
Labda kama unataka interview.
Leo si anataka
tayari mmeshakamilishiwa katiba
Au unataka interview? Labda basi wasema
mwacha aongee.
mpya na imepitishwa. Katiba mpya mnatakiwa muisikilize.
Nitolee maiki yako.
Shida bado hawajapata elimu ya, wanaishi kwenye katiba ya zamani
Ah, hii hapa. Walisahau.
Au sio?
ya 2018. Ya katiba mpya hawataki kuijua ikoje. Mtu kama Muhindi wa Simba hajawahi kuisoma hata katiba mpya. Anaijua kweli? Katiba mpya imempa mamlaka Mangungu ya kuita mkutano, wanamshambulia kwamba mkutano gani ameweka na kibanda kama kile yupo harusini.
Kama anakupiga madondo nenda pale pale.
Kwa kumalizia, mimi narudi pale pale.
Oya we,
Muhindi naona narudi.
Oya we, sikia.
Kwa kumalizia, kwa kumalizia.
We. Wewe, ngoja, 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 ngoja.
Aliondoka na maiki.
Wewe kwanza kuiongelea Simba yetu haikuhusu.
Taratibu.
Haikuhusu.
Sawa.
Wewe ongelea timu yako.
Sawa.
Na akasema namba 6 anarudi kwao.
Sisi hatuna muda.
Mtoto anarudi kwao.
Namba 6 na
Wacha sisi haituhusu.
Feisal anarudi Nyama mtaki Feisal.
Haituhusu, haituhusu. So kwani wacha kama wanamtaka wacha mchukue.